Bungi la bungi kubwa limekufa liko juu ya simu. Lakini nikawaambiaje, aliyofanya mchezo huu nimemjua. Mimi nafika hapa inaadhiniwa adhana ya kwanza. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Tunafika hapa tunaanza kufanya. Tuseme hapa kuna operation tulikuwa tunafanya toka siku ya jana. Wallahi wabillahi, mnapaona hapo mlipokaa ndani. Basi kwa ndani hivi juu ya single hii tumekuta bundi amekufa. Ya toka juzi vijana wanaambia Sharifu, mbona tunasikia harufu hapa? Mbona tunasikia harufu? Huko tupache. Na tangaza wanaoendelea kunichezea, endeleeni kuchezea. Mnaochezea chezea za huyo, msiache. Msifanyeje? Msiache. Sisi tunatuona tunajua kutabasamu. Watu tunatabasamu, tunatabasamu, tunacheka. Lakini wallahi ukiingia ndani ya 18 tunakuzika. Sema la ilaha illallah. Vijana wakasema labda Sharifu paka wako atakuwa amekufa. Sababu mimi niko na paka hapa zaidi ya 30 au 40. Kama yule pale anaitwa Balqis. Unaweza ukamuita akaja akasema la ilaha illallah. Mwingine anaitwa Husna, mwingine anaitwa Rehan, mwingine anaitwa Khadija. Wapo wengi hapa, sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Labda paka amekufa. Na paka wako ukifika muda wa dua, wasikie wakileta wanasikiliza dua mwanzo mpaka mwisho. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Labda paka amekufa, basi tafuta nikutafute. Tafuta nikutafute. Tafuta ngazi, panda hapa. Pita hapa, pita hapa. Basi unakuta bungi la bungi kubwa limekufa liko juu ya simu. Lakini nikawaambiaje, aliyofanya mchezo huu nimemjua. Aliyofanya mchezo nimefanyaje? Dawa yake inshallah kabla ya Jumapili mtasikia matokeo. Sisi tumetangaza, tumefanya kongamano Mwarusembe. Siku ya kwanza, siku ya pili tumezika watu wawili. Tumezika watu wawili. Maana kuna mtu mwingine Sharifu bwana kazi yake kuwatisha watu. Bwana Allahu Akbar. Huku tupaache
tutakuwa tunakusema inshallah.
Tena inshallah. Inshallah. Tarehe ngapi? 4. Tarehe ngapi inakuwa? Tarehe 11 ambayo ni siku ya Jumapili. Hii haighairishwi, hii hairudishwi nyuma. Kuanzia saa
1 kamili. Ukichelewa hiki kisomo
tunataka kifika saa 8 kamili tumemaliza. Saa 8?
Saa 8
Wale mama ntilie watakaweza kuja kupika hapa waje wapike, tunawaruhusu. Sababu watu ni wengi. Kisomo hiki sio kisomo cha maskala.
Tulitia nia ya kuchinja ngamia,
lakini kwa uwezo tunachinja ng'ombe. Na tayari tumemnunua. Kuanzia Jumanne mtamkuta pale amefungwa. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Tena insha Allah. Nilimnunua, baada ya kumnunua ilibidi afungwe hapa. Ila tumeenda kumfunga kule gadeni kwangu kule hapa baada ya Vikindu na sehemu moja hapa kunaitwaje huku? Wapi? Sio Mwandege, hapa Vikindu huku. Kilongoni. Sema la ilaha illallah. Kule kwa laini yangu ya mifugo, kwa hiyo ndio tumemweka kule. Kwa hiyo ambaye
hajachukua kadi, tumesema mtu mzima
shilingi ngapi? 10,000. Ambao
wana kadi mpaka sasa waonyeshe mkono tujuane.
Nyosha kwa kujiamini, mwanamke kujiamini. Nyosha kwa kujiamini. Sema alhamdulillah. Jipanguse kifua, sema alhamdulillah. Wewe ambaye hauna kadi unaruhusiwa kuja, unaruhusiwa. Ila ukifika muda kuchinja ng'ombe, hamna mswali mtume. Beba nyimbo zako za kisengule wasalimie. Hatucheki na wowote hapa. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. La
ilaha illallah. Wale ambao hawajapata
kadi leo wachukue kadi. Leo wachukue kadi. Jumatatu chukua kadi. Jumanne chukua kadi. Waliojiandaa kuchukua kadi leo nyesheni mkono. Waliojiandaa kuchukua kadi, nipe njoo nikupeni mimi kwa mkono wangu hizo kadi. Mwambie Madam Safi alete kadi nizitoe mimi kwa mkono wangu. Ambaye
hajapata kadi ashike 10,000 aje hapa nimpe kadi.
Na
Naomba kadi, naomba kadi. Njoo weka njia.
Hapa. Kadi sijui zimebaki ngapi hapa. Nipe kadi hapa. Mama simama na 10,000 yako.
Bembeleza hiyo isikike. La ilaha illallah.
Illa Allah, illa Allah,
La ilaha illallah.
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha
La wala salwa wala ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. سألت الدار تخبرني عن الأحباب ما فعلوا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فقالت لي أقام القوم أياما فقد رأى لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Allah zote.
فقالت في قبور فمو لكم والله ما عملوا، لا إله إلا الله. فإن رزقا مقسوم وسوء لا يرفع، لا إله إلا
Baba zangu tuwasikie.
أعطيتني دنيا وإن أعطيتني الأخرى،
Tuwasikie. Watu wasikie mwanamke wala tajimi man marifa. La ilaha
لا إله إلا الله، ولا سلوى مع المولى،
Allah wewe ndiye wa kutuponya Allah. Maradhi ya kupiga uchawi na kijini Allah. Tujalie na makazi huko kwako tukifika Allah.
Bembeleza hiyo, chukua.
Firauni na wenzake walitaka kukupima Allah. Ajaye kwa shari waijua yake siri Allah. Asiweze kusimama.
Bado tena.
Bidadari kwa shari Yatutesa wana wachawi Allah baraka ya Rajabu, baraka ya Shaabani Allah la ilaha Hasani na Husaini walilia sana Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah sadiqul amin, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya
Amin.
يا إلهي يا كريم إلهي، أدعوك ربي كما أمرتنا ولا تدرك لا تغيرك ونسأل توبة من سنتك ومن آفاتك ومن عقوبتك. يا نور تناورت بنور تناورنا الله يا نور تناورت بنور تناورنا الله يا نور
تناورت بنورك ناورنا الله، الله نور في الجسد، نور في التجارة الله. Sema bismillah. Allahumma ya nur, Allahumma ya nur, anta nur bi asmaika nur, binurika ya Allah tanawarta. Allah, wewe ni nur, kwa jina lako nur, kwa nuru yako tanawarta, uninawirishe mimi katika riziki zangu, katika ndoa yangu, katika biashara zangu, katika kipato changu. Ya dhal jalal wal ikram. Allah, nimeshika maji haya, napenda kufanya surati Yasin na dua ya salatu naria. Ya Rabbi, nakuomba kwa haki ya salatu naria, kwa haki ya salatu naria ambayo anatajwa Mtume, na kwa haki ya surati Yasin, namna Mtume alivyosema kwamba ni kinga ya ubaya, kinga ya maradhi, kinga ya uadui, kinga dhidi ya mikosi. Ya Rabbi, nakuomba maji haya ya surati Yasin, ya Rabbi, nakuomba kila mubini, kila mubini, kila mubini, kila mubini nitakachokiuliza kiwe kama ulivyosema, kun fayakun, kun fayakun. Ya Rabbi, nakuomba ufumbuzi, ya Rabbi, nakuomba ufumbuzi katika masala haya niliyokosa ufumbuzi. Haya, yaseme umekosa ufumbuzi katika riziki, katika ndoa, katika biashara, katika riziki, katika nini, au katika mahusiano. Mwambie Allah, tunahitaji Ramadhani watu wakapikia uji kwa waume zao. Taji Ramadhani hii watu wakapikie waume wao uji. Mwambie Allah, watoto, watoto, shekhe tuletee Fatul Jasad tunda nake hapa mbele ya kueleweki bado. Msaidie mama kufungua maji yule. Huyu hapa anabana mpaka meno, jino la mwisho nimeliona. Msaidie kufungua marake ameachama mpaka meno, nimeona mpaka meno yake ya dhahabu. Tumeona kama umeweka dhahabu. Msaidie kufungua mama yangu huyo inshallah. Maana mwingine anafanya kusudi umuone.
Sababu ya jino hiyo kisha hiyo mama yangu inshallah. Basi nakuomba usaidie kufungua inshallah. Msaidie kufungua dada yangu huyo. Allah, msaidie kufungua. Msaidie, msaidie. Na hajaolewa gamba huyo. Naweza nikakuozesha. Maana umeniambia nikutafutie mke. Hilo swala nitalifanya hivi hivi. Karibuni inshallah taala. Nitalifanya hilo gamba, usiwe na wasiwasi. Nataka Ramadhani hii na wewe upikiwe futari na mke wa pili unayemtaka insha Allah. Manake umeniambia nikutafutie hasa binti kuanzia miaka 22 na 5. Na kufanyia hivyo nitalifanyia kazi kaka yangu hilo inshallah. Fanya hivyo inshallah. Maana ujenzi wako wa nyumba umeumalizia. Allahu Akbar. Fanya hilo sala lako la nia inshallah. Watoto mpo? Akamata vichwa sema Rabbi, tunaelekea kufungua shule. Tunaelekea kufungua shule. Mazongo, mazindiko ya mashuleni, wachawi waliocheza madarasani wakaacha mikosi kipindi cha likizo. Mbona msemi kipindi cha likizo? Rabbi, nikienda shule mikosi isinipate, nikirudi shuleni mabalaa yasinipate, mazongo yasinipate, mikosi isinipate. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Inshallah. Tusikilizane, tuseme ni amin. Sasa leo tusikilizane jambo kabisa, semeni inshallah. Kama hauna tulia, tulizana, shika shavu kama watu walichimidi hapa. Hawaelewi tuko wapi. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, inna lillahi. Waliokuwepo asubuhi wanyoshe mkono. Waliokuwepo asubuhi wakati naongea wanyoshe mkono. Nilisemaje? Nilisemaje? Nilisema kwamba utaji wa kumtaja Allah kunapatikana nini? Kunapatikana nini? Tatma'innul qulub. Tatma'innu au tatma'inna. Tatma'innul qulub. Tatma'innul qulub. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Utaji wa kumtaja Allah unasafisha mioyo. Sema amin. Hata kama una madeni ya vikoba, unateseka na ndoa, una stress mnaziita au jerazi zile, umekosa ufumbuzi, mtaje nani? Umtaje nani? Umtaje nani? Umtaje nani? Umtaje nani? Umtaje nani? Sema ya Allah, walainishe mioyo tunaowapenda, watusikilize na watupende. Omkomo ya nabii kamtanamu Allah, omkomo ya nabii kamtanamu, omkomo ya habibi kamtanamu sote. Allah ya habibi Allah ajaba lilmuhibi
Kaifa yanamu.
Allah twende mpaka mwisho. Waamsha wamesema, waamsha wamesema. Allah lailu wanahari la yanamu kumkomo ya sema la ilaha illa Allah. Hiyo ni dua. Ni nini? Dua ya mapenzi. Dua ya nini hiyo? Jumapili tutaifanya siku katika mwendelezo wa kisomo chetu. Jumapili itakuwa tarehe ngapi? Mbona mmeka kizenu? Jumapili itakuwa tarehe ngapi? Itakuwa tarehe ngapi? Ndiyo tarehe maalumu ambayo tunakwenda kulifanya jambo letu lile ambalo Huwa tunalifanya mwisho wa mwaka. Sema alhamdulillah. Alhamdulillah. Niwaambieni, semeni alhamdulillah. Tumempata ng'ombe mmoja mzuri sana. Ng'ombe mzuri sana. Tena ng'ombe huyo ni dume. Ng'ombe huyo ana vigezo vyote vya kufanyika kafara. Kafara tunalo na tumempata ng'ombe, tumenunua zaidi ya milioni 1 na mpaka anafika hapa. Kwa hiyo ni dume wa kutosha. Sema la ilaha illallah. Ana mpaka lile mnalitanundu la hapa. Akitembea sema masha Allah. Tuna makusudio ile nyama tunawalisha mayatima. Kwa mayatima watajivinjari vizuri. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mwingine mwenye tamaa anatamani uyatima. Inna lillahi. Uyatima unauma, uyatima unauma, uyatima unauma, uyatima unauma. Sema la ilaha illallah. Wewe tayari kwako shule zinafunguliwa karibuni. Umeenda Kariakoo, umeenda Tandika, umenunua viatu vya skuli vya mtoto, begi la mtoto wa shule tayari, umemnunulia madaftari yote, uniform anapendeza. Kesho kutwa skuli zinafunguliwa, mtoto yatima ataenda skuli amebeba, ataenda skuli amebeba madaftari yake katika mkono. Uongo kweli? Lakini ile nguo uniform aliyomaliza nayo 2025 anaenda nayo 2026. Wallahi, usiku wa juzi Sheikh Hussein, usiku wa Alhamisi, sema la ilaha illallah. Hapana, usiku wa Ijumaa, usiku wa Jumamosi, usiku wa kuamkia, yule mama anayepika chapati pale, si mnamjua? Ilikuwa siku ya Alhamisi, mume wake anafanya kazi ya kuendesha magari ya kwenda huko mikoani. Angalia mauti tunavyotembea nayo. Huyu mume wake katika historia amewahi kupata ajali zaidi ya 4 mpaka 5. Wenzake wanakufa, yeye anasalimika. Alikuwa amewekewa chuma humu kinaanzia hapa mpaka hapa. Juzi maskini ya Mungu amekuja anaambia Sharifu, wewe kila siku nataka nikuozeshe mwanangu. Tukawa tunataniana yale maskani. Akamwambia mke wake, mimi sijisikii vizuri, wacha niende hospitali ya mtu binafsi. Amefika hospitali ya mtu binafsi, amekaa zaidi ya siku 3 4. Basi pale pale zile akiba yake, ameingia kwenye CRDB akatoa akiba yake, akaingia kwenye Airtel akatoa pesa zake, akasema sasa hapa haiwezekani kwa kuwa sina bima, wacha niende hospitali ya Temeke. Anafika pale wanasema huyu sasa lazima aanze kupumuliwa hewa ya oxygen.